Moja kwa moja ni kutoka ndani ya shamba hili la wanyama Serval Wildlife. Miongoni mwa utalii unaopatikana katika eneo hili ni utalii wa kukaa na wanyama pori kwa karibu kabisa, kama unavyoshuhudia hapa. Hawa ni pundamilia na tendo linaloendelea hapa ni kuwalisha, lakini na kupata mawili matatu kuhusiana na wanyama hawa na sio kwamba imekuja hivi hivi. Tunadokezwa ya kwamba wanyama hawa wamefunzwa na kufundishwa jinsi ya kuwa na urafiki na binadamu.
Hawa wanyama tuliwachukua wakiwa kwenye saizi nzuri ya saizi ya kati, tukaanza mafunzo nao, tulijua tabia, tulianza kujifunza kwanza kujua tabia zao, basi tukaanza kuwafundisha kwa ukaribu na binadamu.
Pengine ni tahadhari gani mtu anapaswa kuzichukua na kufanya hiki tunachokifanya sasa?
Okay, tahadhari zipo nyingi za kuchukua. Cha kwanza lazima ajue tabia za wanyama, hiyo ni ya kwanza, lakini pia lazima aweze kujua ni nini wanyama wanataka ama hawataki.
Wito wangu kwa Watanzania wengine ni kwamba wanachelewa, wanachelewa na wanakosa vitu vizuri sana. Mimi nawasihi waje Serval Wildlife waweze kupata experience ya kukaa na wanyama ambao sisi tumekuwa siku zote tunawaogopa, kumbe ni wanyama ambao wamekuwa trendy kuweza kukaa na binadamu karibu kabisa, kuweza kuwashika hata kuwashika kabisa na kupiga nao picha. Kwa mfano, nimeweza mimi kumshika kabisa leo giraffe, kitu ambacho sikutegemea katika maisha yangu.
Enjoying to be here.
Yes, I'm enjoying to be here, and this is a very good experience for us. Yeah, we really like to be here, and we think this is a place to come, for many people, no need to go to somewhere else for tourism. You have it here. We live in the US for a long time, and we travel a lot, and we also go to Zanzibar many times. So this time we'll say, you know what, kids are in vacation. Instead of traveling to go to the US or Europe or Senegal, why don't we explore what we have here in Tanzania?
Kweli tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kuruhusu sehemu kama hizi. Unajua sisi sasa hivi tumetoka Serengeti, wageni wamekuja kumalizia hapa. Unajua wanakuja hapa wanaona wanyama kwa karibu na wanaenjoy kwa sababu kunakuwa na ukaribu zaidi, kama vile kulisha hawa nani twiga. Kwa hiyo wanapata experience ya kipekee.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.